Hilo tukio limetokea Mtwara, maeneo ya Newala, ambapo kuna huyo kaka amejikata sehemu zake za siri, yani amekata uume wake pamoja na kidole cha mkono wake wa kushoto. Na sababu kubwa ambayo anasema imepelekea mpaka yeye kuweza kujikata uume wake ni anasema anataka amtumikie Mungu. Kwa hiyo ameamua kukata kuondokana na vishawishi, nafikiri kama mwenyewe anavyodai mambo ni mengi. Sasa mganga mkuu amezungumza, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo amezungumza naye kama mgonjwa wake, utamsikia hapo, lakini pia vile vile muuguzi, ila ameonekana kama vile ni mtu ambaye amechanganyikiwa akiwapo hospitali kwa vitu ambavyo anavifanya, mara anataka kukimbia, mara ameonekana ni mtu mwenye nguvu sana. Kwa bado yuko chini ya uangalizi wa madaktari, lakini pia alikuwa anafanya utaratibu wa kuweza kumhamishia hospitali nyingine kubwa zaidi. Na rafiki yake pia hapo utamuona akiwa anazungumza jinsi anavyomfahamu rafiki yake kwamba hana shida yote ya akili katika kipindi chote ambacho alikuwa anakaa naye. Sasa anashangaa imekuwaje mpaka kupelekea yeye kwenda kujikata uume wake. Kwa hiyo fuatilia hapo, utaweza kumsikia rafiki, vile vile utaweza kumsikia daktari pamoja na muuguzi ambao ndo wanamhudumia hapo hospitalini.
Naitwa Dr. John Kamtande, daktari mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Newala. Jana majira ya mchana tulipokea mgonjwa mwanaume akiwa chini ya usindikizaji wa askari polisi akiwa amepigwa pingu. Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba alijikata mwenyewe katika sehemu zake za kiume pamoja na kidole cha mkono wa kushoto cha pili akiwa ametapakaa damu, na tulivyompokea tulimuingiza katika kitengo cha chumba cha emergency na tuka control bleeding na kumpa matibabu ya huduma ya kwanza mengine ili asiendelee kutoka damu zaidi, na matibabu mengine ambayo aliendelea nayo katika wodi ya wagonjwa wa dharura ni pamoja na kumwekea damu pamoja na kuongezea maji ili kurudisha volume ya damu iliyopotea pia. Hali yake kwa sasa inaendelea vizuri, lakini anakuwa kama vile mtu aliyechanganyikiwa kidogo. Baada ya kumuuliza kilichotokea, yeye mwenyewe anaeleza kwamba amekata kwa mikono yake, amekata kiume chake, amekata na kidole cha pili cha mkono wa kushoto. La hali yake kwa sasa inaendelea vizuri. Amechanganyikiwa kidogo. Kuna kipindi anakuwa anajitambua na kutoa maelezo, lakini hayatofautiani sana na kile kilichofanyika. Na kuna kipindi ambacho aliondoka udini baada ya kufunguliwa pingu, akakimbia wakaenda kumshikia karibu na halmashauri ya wilaya, tukamrudisha tena, tukawaita wataalamu wangu wa magonjwa ya akili, wakampatia dawa za magonjwa ya akili. Sasa hivi leo asubuhi ametengemaa, anaongea vizuri.
Labda tukio hilo limetokea usiku ama wakati gani, labda tungeweza kufahamu anavyosimulia.
Yeah, yeye mwenyewe anasimulia tukio limetokea the early morning, yani alfajiri, baada ya ukimuinterview vizuri anaeleza kwamba aliona kama vile ni njozi au kuna mnyama mbuzi kama anataka kumzuru, akasema ngoja nimkate mbuzi, akajikuta kama amekata kiume chake. Lakini hiyo ni sehemu ya kiume. Je, kidole ilikuwaje? Hapo huwezi kupata maelezo yaliyonyooka. Kwa kidogo kuna utata katika taarifa zake. Nafikiri labda baada ya kutengemaa kiakili anaweza akatoa maelezo vizuri. Yeah, ameeleza kwamba kama nilivyosema awali kwamba maelezo yake yanakinzana. Lingine anakwambia nimekata kwa makusudi yangu mimi mwenyewe, kwa maana nataka kuacha dhambi. Maana yake yeye dhambi kubwa aliyoiona labda ni ya kuzini. Siwezi kumjaji kwamba alifanya kwa kiwango gani, lakini mwenyewe ndiye anajitambua.
Kwamba na ndio kauli hiyo anaitoa kwamba nataka kuacha dhambi kumrejea Muumba wangu. Aliletwa kwa msaada wa polisi na hakukuwa na ndugu yake yeyote ambaye angeweza kumsaidia, lakini wataalamu wangu wa ustawi wa jamii walitake cover hilo, na kuanzia kwenye matibabu mpaka kwenye masuala ya uangalizi wa karibu pamoja na chakula pia. Lakini walifanya na jitihada pia za kuwasiliana na ndugu zake ambao wako Ruangwa, wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi. Wamewasiliana nao, watafika leo, wameshaanza safari ya kuja huku Newala. Na baada ya kuona kwamba yuko mbali na maeneo ya kwao, tumefikiria kwamba tumpe kama karufaa ili awe karibu na hospitali ile ya kwao, kwa sababu sasa hivi yuko stable, ila hatuwezi kumdischarge kwamba aende nyumbani moja kwa moja, ila tumpeleke hospitali ya karibu ili awe karibu na ndugu zake ili waweze kumkea zaidi. Inasemekana kwa kauli yake mwenyewe alikuja kama fundi wa ujenzi, waliletwa kujenga kituo cha afya Kitangali. Alitumia kisu. Ameeleza kwamba alitumia kisu kwa sababu kiwembe kisingeweza kukata na kidole. Kwamba alitumia kisu, aliamua yeye mwenyewe kukata nyeti zake, sehemu zake za siri, pamoja na kukata kidole cha pili cha mkono wa kushoto. Tulipokea kiume, kiungo cha kiume, kidole hatukipokea, lakini vimekuja baada ya masaa 8. Kwa hiyo maana yake tayari vimeshaingia vijidudu, tayari vimeshapoteza zile taratibu zinatokiwa zifanyike kwa kukiunga kiungo kilichotoka katika mwili wa binadamu. Maana masaa 8 ni mengi. Hata kidonda, mtu akijiumiza kidonda, akijikata, kidonda kikifika zaidi ya masaa hayo, maana yake huwezi kukishona tena. Kwa hiyo tulishindwa kukirejesha kile kiungo kwa sababu muda ulikuwa umeshapita.
Naitwa Dofina Faustin Lonjera, mhudumu wa afya hospitali ya wilaya Newala. Nipo katika wodi namba 3, surgical wodi ya wanaume. Huyu mgonjwa tumempokea jana, alikuwa na tatizo hilo hapo, siwezi kuelezea kama mlivyolishuhudia. Ameonana na madaktari, wamemshughulikia vizuri, kaandikiwa dawa za sindano, wamemshona, wamemstichi. Alikuwa na bleed, damu zote zimesha ishia. Sasa hivi hatoki tena damu. Na anaendelea na matibabu, yupo kwenye sindano za masaa anapata. Na hapo sasa hivi daktari ameshampa referral ya kwenda hospitali nyingine ya Nyangao au Ndanda. Ameshajaza fomu kabisa, tunasubiri relative waje walau mmoja au wawili, usafiri upo tayari ili aondoke, lakini hali yake inaendelea vizuri. Yaani mazingira ya kutoroka kwa nesi wa zamu ambaye aliwepo, yaani yupo tu kama hivi amechanganyikiwa, katoka tu kashangaa na nguvu za ajabu za kutoka kukimbia.
Na kwa jina naitwa Bilahi Ahmad Nayopa, natokea Mnyeu Kitangali. Huyu ndugu ni rafiki yangu au ni fundi mwenzangu ambaye nashirikiana naye kikazi pale Kitangali. Nilikuwa nafanya naye kazi pale kituo cha afya Kitangali, lakini pia tukawa tumeondoka pale tukaelekea Maputi, nako tumefanya shughuli zetu za kikazi. Isitoshe pia hazijaisha hizo kazi, zimestop kidogo kwa matilio yamekata, kwa hiyo ikawa tumerudi tuko mtaani. Kwa hiyo mpaka jana ile napata taarifa yake, hali ya kuwa niko Kitangali pale pale asubuhi. Kwa hiyo baada ya kupata hii taarifa, wakati ameshaondoka tayari, ameshaletwa huku Newala. Ndio, lakini nikaambiwa kwamba huku hakuna muuguzi yoyote ambaye yuko naye, yuko peke yake na hali ni mbaya. Ndipo nilipochukua maamuzi ya kuja kushirikiana naye, kwa sababu ndugu zake bado nikako mbali sana, wako Ruangwa, na walikuwa bado makao mashambani kabisa huko. Kwa hiyo baadaye nilipofika hapa nikafanya nao mawasiliano, pia wakanipa changamoto za kuweza wao kuja leo. Na mpaka sasa hivi ina maana nishaongea nao, wako njiani wanakuja. Ni nyumba ya kupanga.
Nilikuwa naishi na nani?
Alikuwa anaishi peke yake pale
Mhm.
Ni kijiji gani?
Kitangali.
Na labda ulimfahamu mkiwa Kitangali tu au mlikuwa mnafahamiana kabla?
Na wakati niko Kitangali tu tumekutana pale, kwa tukawa tumefahamiana kikazi pia. Kwa kweli sikuweza kupata picha kamili kwa sababu hata na mimi nilikuwa nimevurugwa tu kwamba ni nini ambacho kimemkuta kwa wakati huo. Kwa sababu kama upungufu wa akili hana, yuko vizuri toka kipindi niko naye, lakini mpaka nasikia tatizo hilo limemtokea ikawa sijapata kitu ambacho kiko sahihi kwa kweli, kwa sababu hata nilipopata mazingira jinsi yalivyojitokeza bado sijapata uhakika zaidi. Nilichokipata kwamba yeye mwenyewe kajikata kiume chake pamoja na kidole cha mkononi. Lakini baada ya kumhoji kaonyesha yeye mwenyewe amechukua maamuzi hayo kujikata pasina kushirikisha mtu yoyote. Na anasema ni mwenyewe tu kaamua, lakini ukimuuliza kwamba tatizo ni nini hawezi kuzungumza. Pale inapofikia labda kwamba anataka kuelezea lile jambo, basi inakuwa anavuruga mazingira, inakuwa kama wenge linamkuta. Kwa unakuta anachanganya mada kidogo. Kwa sababu mpaka sasa hivi kidogo ndo hali hiyo bado inaendelea, kwamba hata ukiwa unazungumza naye kwa sasa hivi hali inakuwa haitulii. Kwa hilo sijapata shutuma yoyote kwamba alikuwa na ugomvi na baina ya watu wengine. Kama limeweza kujitokeza hivyo, kiukweli kwamba sijapata ufanuni wake.
Wewe mara mwisho kuwasiliana naye lini kabla ya tukio hili la jioni?
Ilikuwa siku ya ilikuwa Alhamisi mara mwisho kuwasiliana naye. Tulizungumza, alikuwa ananiambia tu kwamba nasikia niko vibaya, maana alinipigia simu. Akaniambia bwana, mimi niko nyumbani, hali yangu si nzuri. Kwa hiyo nikaondoka nikafika kwake nikazungumza naye. Lakini aliniambia hivyo tu kwamba mwili wangu sijisikii vizuri na kichwa naona hakiko vizuri. Lakini nimeenda hospitali nimepata dawa, naendelea kutumia dawa. Baada hapo tu hatujawasiliana tena, ndio nilivyopata taarifa tu kwamba yeye yuko hospitali kwa mazingira kama haya.
Umesema unaitwa nani?
Karimu Mpika.
Salimu Mpika. Sasa kwa nini umejijeruhi kiasi hicho?
Nimeamua kujijeruhi kwa sababu mimi nilikuwa niko pale nyumbani pale.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa toka saa 11 kuna mazingira fulani nikawa naandaliwa,
Mm. Na nani?
siwajui kwa kweli, unaona.
Mhm. Iache kama ilivyo.
Kwa hiyo sasa matokeo yake pale nakuta watu kaambia, jamani, mnataka nini?
Mm. Na hicho ulichoshika ni nini?
Watu uume wangu.
Uume. Kwa nini umeamua kuukata uume wako?
Nimeamua kukata kwa sababu kwa sasa nataka nimtumikie tu Mungu basi.
Mtumikie Mungu.
Ndio
Kwani ukijua hujakata uume huwezi kumtumikia Mungu?
mambo yanakuwa mengi.
Ah.
Yeah. Mambo yanakuwa mengi.
Umeshauriwa na nani?
Sasa yaani hajanishauri mtu yote, nimeamua tu.
Kwa akili zako kabisa timamu.
Niko timamu kabisa, serious.
Okay, mkazi wa wapi we?
Mkazi wa Ruangwa.
Ruangwa.
Yeah.
Na hapa Kitangari unajishughulisha na nini?
Ni fundi wa kujenga.
Fundi wa ujenzi, majumba.
Yes. Mason.
Na hichi kidole
Hichi kidole pia nimejikata.
mwenyewe.
Yeah.
Kwa nini sasa na kidole umekata?
Nimeamua tu pia kujikata kwa sababu zangu mwenyewe.
Da.
Yeah.
Pole sana bwana.
Haya.
Wewe ujisikii maumivu?
Najisikia maumivu ndio maana nataka niende hospitali nikapime, nikatibiwe.
Nikatibiwe. Wewe una mke?
Ah, mke sina.
Una mtoto?
Watoto ninao watatu.
Watatu.
Yeah.
Una umri wa miaka mingapi?
35.